Cecilia Agustino Mmanga ni mmoja kati ya wagombea urais wanawake wawili waliojitokeza kuwania nafasi hiyo kubwa ya uongozi, na hapa anajitokeza kuelezea namna atakavyoshughulikia sekta ya afya.
Sisi katika ilani yetu tumesema afya itakuwa kipaumbele kikubwa kwa kila mtu bila kujali ana umri gani au ana jinsi gani, na hiyo huduma atakayoipata hatutamtoza hata shilingi 100 huyu binadamu yoyote, kwa sababu tunaamini taifa lenye nguvu, taifa lenye afya, lazima kila mwanadamu atibiwe bila ya kudaiwa.
Swala la maboresho katika sekta ya elimu nalo likapewa nafasi.
Pindi nitakapoingia madarakani nitaondoa kodi zote za shule, hakutakuwa na kodi. Nchi yetu ina maziwa na asali.
Aidha, katika mkutano huo mgombea mwenza pamoja na mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia Makini wakatoa neno.
Hili ni lengo letu kubwa sisi kuwaletea maendeleo, tena maendeleo sio maendeleo ya kwenye vyombo vya habari tu. Maendeleo yafike mpaka vijijini, maendeleo yafike kila pahali.
Bahati nzuri Chama cha Demokrasia Makini kiko makini kweli kweli, na wanasheria hao wako makini kufanya kazi kutizama kura atakazopigiwa Mheshimiwa Cecilia Augustino Mmanga pamoja na wabunge wote wa Chama cha Demokrasia Makini.
Takriban ni siku 46 zimebaki mpaka sasa kwa vyama 15 vyenye wagombea wa urais kuingia katika kinyang'anyiro cha ugombea wa urais, ubunge pamoja na udiwani. Hiki ni Chama cha Demokrasia Makini, hapa kimezindua rasmi kampeni zake. Kutoka hapa katika viwanja vya Mbagala jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Hadubini.